Nimekuwa kiuchumi nikiwa Kings Music ni maneno ya Tommy Flavour, ambapo ameweza kujibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa, ambapo naeleza msanii ambaye ametokea Kings Music anajulikana kwa jina la Tommy Flavour ameipa maua lebo yake ya Kings Music kwa kumfanya kukua kiuchumi. Kwenye mic za XXL ndani ya Clouds FM ameweza kuzungumza na kudai kuwa ukiacha ukuaji kimziki, kiuchumi pia amekuwa akiwa kwenye lebo hiyo. Hakuwahi kufikiria hapo awali kuwa kwenye maisha yake kuna siku angesaini mikataba ya milioni 100 hadi 200, lakini akiwa Kings imewezekana. Zari ni jina la wimbo mpya wa Tommy Flavour na upo kwenye platform zote akiwa anatambulisha wimbo huo Tele Tommy Flavour. Kwa mjibu wa Tommy Flavour ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo ameweza kukua kiuchumi wakati yupo Kings Music, huku akidai kwamba nimekuwa kiuchumi nikiwa Kings Music, sikuwahi kufikiria nitakuja saini dili la milioni 100 au 200. Tommy Flavour ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kutambulishwa kwenye lebo inayomilikiwa na Alikiba, Kings Music lebo. Baadaye Alikiba aliweza kuthibitisha kwamba wasanii hao Tommy Flavour pamoja na K-Tuga basi wameweza kuondoka kunako lebo hiyo na sasa wanajitegemea baada ya kuweza kuweka kwa muda mrefu, huku wengi wakieleza kwamba ni anguko la lebo kwa hapa Tanzania, kwa kuwa asilimia kubwa ya lebo zimeweza kuwatakia wasanii wao waendelee kujitegemea badala ya kutegemea lebo hiyo. Kwa mjibu sasa wa Tommy Flavour, yeye amefunguka kwa kudai kwamba ukiachana na ukuaji wa kimuziki, basi amekuwa kiuchumi kwa kuwa hakuwahi kufikiria kusaini dili la milioni 100 hadi 200. Hivyo kilichomsaidia ni kuwa kwenye lebo ya Kings Music. Kings Music ambayo ni lebo inamilikiwa na msanii Alikiba, basi iliweza kumkuza msanii huyo na sasa anajitegemea na ameweza kutambulisha wimbo wake akiwa nje ya lebo ambao unajulikana kama Zari.